Nimeona nichukue wasaa huu usiku nizungumze na wewe mambo machache, alafu niombe pamoja na wewe, kwa sababu nasikia niombe pamoja na wewe, kwa sababu ninaamini Mungu ana jambo la kufanya pamoja na wewe. Na unajua usiku sio muda mzuri sana kulala. Tuishi kwa akili. Unapoona usiku huu ni wakati wa giza, na kushindana kwetu kama unavyojua si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza hii, wakuu wa giza, wakuu wa giza, wakuu wa giza. Kwa hiyo nyakati za giza kuna wakuu wa giza ambao wao hutenda kazi majira ya giza, ambapo wewe nuru umelala na wao majira ya giza wanasimama kutenda kazi. Sasa ingekuwa ni vyema nuru nao wakawa hawajalala ili waweze kukabiliana na giza. Haleluya, haleluya, haleluya. Cha ajabu, inawezekana wewe nuru umelala saa hii, alafu giza na wakuu wake wale wameinuka saa hii ili kushughulikia wewe nuru uliyelala, kwa sababu nuru iliyelala haina tofauti na taa iliyozimwa. Kwa sababu unapozima taa unaruhusu giza litawale. Bwana atusaidie. Unapozima taa hapo ulipo, kama ni chumbani kwako, jaribu ukizima taa uwe na uhakika unaruhusu giza litawale. Na unaporuhusu giza litawale, maana yake nini? Unaruhusu wakuu wa giza waweze kutenda mambo yao. Sasa unapoona giza linatawala, si hata Mungu alipoanza kuumba ulimwengu, ghafla giza lilipotokea, roho ya Mungu ikatulia, Biblia inasema, na kisha akasema iwe nuru. Haleluya! Kwa hiyo kwenye giza kunahitajika nuru, na Yesu akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sikia, wewe ni nuru ya ulimwengu. Bahati mbaya sana kama nuru utakuwa umelala. Bahati mbaya sana kama wewe nuru ya ulimwengu umelala, alafu watu wa giza wameamka kwenda kufanya mambo yao mabaya, na ndiyo yanayotukwamisha. Uvivu mwingi, hatutaki kuomba, tunaona kana kwamba tumemaliza, lakini ukweli ni kwamba kila mmoja anatakiwa kusimama katika zamu yake. Kila mmoja anatakiwa kusimama mahala alipo, hasa nyakati za usiku, kwa sababu ni nyakati za giza, na wakuu wa giza hutenda kazi nyakati hizo. Sasa lazima tulio nuru tusimame kukabiliana na hilo giza. Haleluya! Sasa sikia kile kitabu cha Zaburi sura ya 137 ule mstari wake wa 7, Biblia inasema, E Bwana, wakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu waliosema, bomoeni, bomoeni hata msingini. Yaani watu wanaomba, wanamkumbusha Mungu, kumbuka majira yale. Daudi anamwambia Mungu, kumbuka wale jamaa walisema bomoeni, bomoeni mpaka msingini. Sasa na mimi nataka usiku huu tubomoe, tubomoe mpaka msingini, kwenye msingi wa tatizo lako lile la maisha yako, kwenye ule msingi ambao umewekwa. Kama ni mzimu wa kwenu, tubomoe huo mzimu. Kama ni umaskini, tubomoe huo msingi wake. Kama shida ni kwenye ndoa, tubomoe huo msingi wake. Tubomoe, tubomoe, tubomoe mpaka msingini. Haleluya! Unajua, unapobomoa msingi Unakuwa tayari kujenga upya. Ndiyo sababu Bwana alipomtokea Yeremia akamwambia, nimekuweka juu ya mataifa ili kubomoa, ili kuvunja, ili kuharibu, kuangamiza, ili kupanda na kujenga. Hii inamaanisha kwamba huwezi kupanda, huwezi kujenga isipokuwa umebomoa kwanza. Na Daudi alipoijua siri hiyo akasema, Bwana, kumbuka wana wa Edomu waliosema bomoeni, bomoeni hata msingini. Na nimesimama kama nabii wa Bwana usiku wa leo kukwambia niko hapa kuomba pamoja na wewe, tubomoe mpaka msingini, twende moja kwa moja. Unajua misingi ni vyanzo vya matatizo. Haleluya! Msingi, unaposikia msingi ni vyanzo vya matatizo. Na mambo haya manabii wamefunuliwa sana, kama unavyojua. Watu wa mji fulani walilia kwamba maji wanakunywa, watu wanakufa, kunazaliwa mapoza, vitu havistawi. Hao watu wakagundua tatizo ni maji, lakini wakashindwa namna ya kushughulikia. Na alipofika nabii wa Bwana Elisha, wakamwambia, mtu wa Mungu, huu mji ni mzuri, huu mji uko salama, huu mji uko sawa kama unavyoona, lakini tatizo ni maji. Maji ya mji huu yamekuwa ni shida. Mtu wa Bwana akasema, leteni chombo kipya, leteni na chumvi. Biblia inaniambia akakiendea chanzo, alafu akaweka hiyo chumvi na akasema, tangu leo hakutakuwa na kuzaa mapoza tena, wala mauti haitakuwepo. Ndio sababu niko hapa kukwambia leo, usiku wa leo, nataka mimi na wewe tuviendee vyanzo vya matatizo kwenye uchumi wako, vyanzo vya matatizo kwenye ndoa yako, vyanzo vya matatizo kwenye shida ulio nayo. Kwa nini unakosa kazi? Twende katika vyanzo vya matatizo. Kwa nini upati promotion? Kwa nini upandi cheo? Kuna vyanzo vya matatizo. Kwa nini ndoa yako ina tabu? Kuna vyanzo vya matatizo. Kwa nini wengine wanapiga hatua, wewe unaanza jambo halifanikiwi? Kuna vyanzo vya matatizo. Ndivyo ambavyo nataka mimi na wewe leo tuviendee hivyo vyanzo, tukaongoe hivyo vyanzo, tukaondoe hivyo vyanzo, ili tuanze kujenga ufalme mpya. Maana hatuwezi kujenga katika vyanzo vibovu, lazima tung'oe, tuweke vyanzo vipya. Haleluya! Sema kwa jina la Yesu. Mungu wangu, nakushukuru na kuinua e Bwana, kwa uweza wako, kwa neema yako umenipa kufahamu ya kwamba e Bwana, natakiwa kushughulika na vyanzo vya matatizo yanayonitesa. Kuanzia sasa nachukua mamlaka kwa jina la Yesu, ninakiendea kila chanzo kinachotesa maisha yangu, kila chanzo kinachonizuia, kila chanzo kinachonikwamisha, nabomoa, nabomoa kwa jina la Yesu. Nabomoa hivyo vyanzo vya magonjwa, nabomoa hivyo vyanzo vya umaskini kwa jina la Yesu. Nabomoa hivyo vyanzo vya chuki, hivyo vyanzo vya taabu katika ndoa, nabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nabomoa kila chanzo cha matatizo nayokabiliana nayo, nabomoa mpaka msingini, kwa maana imeandikwa, e Bwana, wakumbuke wana wa Edomu waliosema, bomoeni, bomoeni hata msingini, na viendea vyanzo vya matatizo, vyanzo vya vizuizi vinavyozuia hatima yangu, vinavyozuia mahusiano, vinavyozuia uchumi, vinavyozuia ndoa, vinavyozuia baraka kwenye maisha yako, na vunja vunja kwa jina la Yesu, na bomoa kila chanzo cha mateso kwenye maisha yako usiku wa leo Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nashughulikia vyanzo, nashughulikia vyanzo vya taabu kwenye ndoa yako, nashughulikia vyanzo vya laana ya maisha yako, na kushughulikia vyanzo, kila chanzo kinachotesa maisha yako, kila chanzo kilichofanyika kama usumbufu, kila chanzo cha tatizo lako leo naviendea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, navunja hizo vyanzo, navunja hivyo vyanzo. Imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, kwa mimi nitavunja vunja mwanaume na mwanamke kwa jina la Yesu. Wanawake wachawi waliokaa kama vyanzo vya matatizo yangu, wanaume wachawi, roho za uoga, majini mahaba, vyanzo vya matatizo kwenye ndoa vinavyosababisha usiolewe, vinavyosababisha ndoa yako iwe chungu, navunja hivyo vyanzo, nabomoa hivyo vyanzo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Na viendea vyanzo, na viendea vyanzo vya matatizo yako, na viendea vyanzo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila chanzo, kila chanzo cha matatizo kwenye maisha yako, ewe mwanaume, kwenye maisha yako, ewe mwanamke, navunja, navunja, nabomoa hiyo misingi ya uovu, hiyo misingi ya dhambi, nabomoa hiyo misingi ya umaskini kwa jina la Yesu. Nabomoa, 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 nabomoa misingi ya uovu, nabomoa kwa jina la Yesu, nabomoa misingi, kila msingi uliokamata maisha yako, kila msingi uliokamata maisha yako na uendea sasa, maana imeandikwa, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Nami natembea kwenye ulimwengu wa roho, ninawaendea majeshi ya pepo wabaya waliosimama kama vyanzo vya matatizo kwenye maisha yako. Ninawaendea wakuu wa giza na mamlaka za kipepo waliosimama kama vyanzo vya matatizo kwenye maisha yako. Na vunja vunja, na vunja vunja, na vunja vunja kwa jina la Yesu. Na vunja vunja, na vunja vunja. Natangaza uhuru tena na kutoa katika kongwa la utumwa. Natangaza uhuru tena katika jina la Yesu. Imeandikwa, itakuwa siku hiyo mzigo utakapoondolewa mabegani mwao na kuiondoa nira kwa kutiwa mafuta. Kwa jina la Yesu naondoa mizigo iliyowekwa mabegani mwenu, mabegani mwako, ewe mwanamke, mzigo wa laana, mzigo wa dhambi, mzigo wa uovu, mzigo wa mateso, na uondoa ile misingi yake na ing'oa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Kila pando alilokupandia leo naling'oa. Unajua wamekupandia pando gani? Nang'oa kwa jina la Yesu. Natangaza kila pando walilopanda kwenye maisha yako ili kukutesa, ili kukuzuia, leo limeng'olewa katika jina la Yesu. Kila pando la magonjwa, pando baya kwenye ndoa, pando baya kwenye biashara, pando baya kazini, pando baya kwenye ajira, pando baya katika afya, na yang'oa katika jina la Yesu. Sikia na kuona, ni mtu mwenye neema kubwa. Wewe ni mtu mwenye neema kubwa. Wewe ni mtu mwenye nguvu. Wewe ni mshindi, maana umeumbwa kwa mfano wa Mungu, mfano halisi. Bwana akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Kwa hiyo wewe ni asili ya Mungu. Asili ya Mungu ni ushindi, sio kushindwa.
Lakini viko vyanzo vibaya vilivyoanza kwenye ukoo wa kwenu, kwenye familia ya kwenu, vimekuwa vyanzo vya wewe kuwa mvivu, vya wewe kukata tamaa, vya wewe kuona kwamba hautashinda. Lakini Mungu anatazama kwamba wewe ni mshindi, manake amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Haleluya, haleluya! Sasa nisikie, maisha hayahitaji watu waoga. Unanisikia? Maisha hayahitaji mtu muoga. Maisha yanahitaji mtu jasiri aliye tayari. Ndiyo sababu Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba. Ndiyo sababu Biblia inasema kundi la kwanza la watu ambao hawataingia katika mji ule mtakatifu, yaani Yerusalemu mpya, ni waoga. Hawana tofauti na wazinzi, hawana tofauti na wachawi, hawana tofauti na waabudu sanamu, hawana tofauti na wafiraji. Kundi la kwanza ni waoga, hawataingia katika mji ule. Na kuombea baraka, neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu, amen.